Langu naitwa Menta Cherry, natokea Baraza la Watu Wanaoishi na Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi Tanzania NACOPHA, na mimi pale ni Youth Empowerment Officer, ni mhamasishaji sekta ya vijana Tanzania. Vijana wengi wanakuwa wagumu sana kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi au kuitikia huu mwitikio kwa sababu ya unyanyapaa. Unajua, sehemu yoyote ambapo kuna sifa mbaya kuhusu jambo fulani, hakuna mtu angependa kuonekana kama mfano wa hilo jambo. Sawa, kwa hiyo kitu kikubwa sana kinachowakwamisha hawa vijana ni unyanyapaa, hakuna kingine. Unyanyapaa ukiisha, vijana wataitikia vizuri, watapima na maisha yataendelea. Ninachokiasa jamii au serikali, kwanza kabisa tuelewe kwamba mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mzinifu, sio mkosaji kama inavyotafsiriwa au malaya au muhuni, hapana. Mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mtu tu ambaye amepata tatizo katika mihangaiko yake au katika maisha yake, kama vile ambavyo mtu anaweza akapata ajali katika mkono au mguu, sawa? Kwa hiyo jamii kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha tunatokomeza unyanyapaa na kuelewa kwamba hata wewe mwenyewe unayemnyanyapaa yule mwenye hilo jambo unaweza ukapata maambukizi. Kwa hiyo kwa pamoja tuhakikishe tunapendana, tunatoa elimu kwa jamii kwamba kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kitu cha kawaida na mtu unaweza ukapata maambukizi na ukaendelea kusurvive. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuache unyanyapaa, tushirikiane kwa pamoja kutokomeza ukimwi kama vile rais wetu alivyotuagiza.
Jina langu ni Jafet Kakwezi, ni afisa tathmini na ufuatiliaji wa NACOPHA kanda ya Dodoma. Tunatekeleza mradi wa USAID Hebu Tuyajenge unaofadhiliwa na USAID. Tunachotekeleza hapa ni moja ya programu zetu ambazo tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali ya vijana, lakini tukikumbuka mwaka 2022 wakati wa kilele cha siku ya ukimwi duniani iliyofanyika mkoani Lindi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa baraza kwamba tunatakiwa tufikie kundi la vijana ambao wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kama tunavyofahamu vijana wengi wa umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 24 wapo katika vyuo vikuu. Kwa hiyo ni kundi ambalo tumelilenga kushirikiana na serikali na wadau wengine wanaotoa shughuli, wanaofanya shughuli mbalimbali za uhifadhi wa vyuo na ukimwi, ili tuweze kulifikia kundi hili ili waweze kupata elimu stahiki inayohusu waweze kujitambua na kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Changamoto moja ya vijana ni kwamba vijana wengi hawako tayari kupima na kufahamu hali zao za maambukizi. Kwa hiyo ni wito wetu sisi kama wadau kushirikiana na serikali kuendelea kutoa elimu kwa kundi hili ambalo kama unafahamu ni vijana balehe ambao wengi wao wanaingia katika mahusiano katika umri huo, wanapenda kujaribu vitu vya masuala ya mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri kabla mtu ajiingia katika masuala hayo ya kushiriki ngono akawa na elimu sahihi ili aweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pengine ni tofauti na kundi la watu wazima ambao tayari wana elimu pengine ya kwa kiasi fulani kubwa kuliko kundi hili la vijana. Kwa hiyo ni vijana ambao kutokana na takwimu mbalimbali ambazo tumezisikia katika uwasilishaji, ni kundi ambalo liko katika hatari kubwa sana ya kupata maambukizi mapya. Sasa ili wasije kuingia katika mahusiano ama kushiriki ngono bila kuwa na ufahamu huu, tunashirikiana kwa ukaribu sana na serikali, lengo likiwa ni kufikisha elimu inayostahili ili waweze kujikinga na kujitambua wasiweze kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Kwa namna bora ya kujikinga na maambukizi ya VVU.
Kwa utaratibu wa taasisi yetu, moja ya shughuli tunayoifanya ni kutoa elimu kwa makundi mbalimbali.
Lakini pia tumekuwa na programu ambazo tunashirikiana na wadau wengine kama UNESCO.
Kundi hili la vijana tumelifikia kwa muda mrefu wakati wa utekelezaji wa shughuli mbalimbali za taasisi yetu. Kwa hiyo hata wakati Mheshimiwa Rais anasema tufikie vyuo, tayari ndani ya taasisi kulikuwa na interventions ambazo tunafikia makundi mbalimbali.
Tuna CSE online course. Nadhani hata kipindi cha awali siku ya ukimwi duniani, maadhimisho tumefika mwaka jana mwezi wa 12, ambazo zilifanyika Morogoro, na wanafunzi wengi wa SUA pia walinufaika na hizo kozi.
Tunafanya shughuli hizi kwa kushirikiana sana na makundi ya watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia konga zetu ambazo kwa Tanzania nzima ziko halmashauri yote 184. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya zoezi hili katika vyuo mbalimbali, lakini kwa takwimu ambazo tumeziwasilisha kwa mwaka huu tayari tumeshafikia vyuo 10 katika halmashauri mbalimbali mkoa wa Tanzania nzima.
Comprehensive Sexuality Education online course waliweza kujiunga na kusoma. Hizo zote zipo katika kuhakikisha kwamba vijana wanajijua uwezo na wanaweza kupambana na changamoto ambazo zinaweza kuwaweka kwenye riski ya kupata maambukizi mapya.
Kuna vyuo vya mkoa wa Dodoma, vyuo vingine vya mkoa wa Arusha, vingine vya Iringa na Njombe. Kwa kushirikiana sisi kama taasisi na wadau mbalimbali wanaotoa huduma za upimaji, lakini pia serikali, tumekuwa tukifanya zoezi hili mara kwa mara, lakini pia kushirikiana na wenzetu kutoka katika konga zetu za halmashauri hizo husika.
Lakini pia tumekuwa na programu mbalimbali kutokana na sera zinavyoelekeza zinazojikita kwa kundi la vijana.
Kwa hiyo ni zoezi endelevu, lakini kama nilivyosema awali, baada ya Mheshimiwa Rais kututaka tuweze kuongeza nguvu katika vyuo vikuu, tumeweza kufikia mpaka sasa hivi vyuo 10 kama nilivyosema hapo.
Tuna miradi kama ya clinics, timiza malengo na mengineyo ambayo kwa kushirikiana na wadau tumekuwa tunayafanya. Ona serikali kuendelea kuinvest kwa vijana kuhakikisha wanakuwa salama dhidi ya maambukizi.
Kwa majina naitwa Cyprian Naruzis Komba, nafanya kazi na mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania. Kwa haraka haraka kutoa mtazamo wa vijana na sisi kama nchi kwenye virusi vya ukimwi. Tuna utafiti wa mara mwisho uliofanyika na serikali ambao unaitwa utafiti wa viashiria vya ukimwi ambao ulifanyika 2022 2023. Katika utafiti ule ulionyesha kwamba takriban watu 60,000 walipata maambukizi ya virusi vya ukimwi mwaka 2023 Tanzania. Lakini katika hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao watu 60,000 walipata, takriban 40% ya hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi Yalikuwa ni kwenye kundi la vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Kwa pamoja tumeona bado tuna mzigo kiasi gani kwa vijana, lakini kama nchi tumekuwa tukipiga hatua, tukipunguza maambukizi mwaka hadi mwaka, lakini bado tuna kazi ya kufanya kupunguza maambukizi kwenye kundi hili hasa la vijana. Kama nilivyotangulia kusema, watu takriban 60,000 walipata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini katika hao 60,000 maambukizi ya asilimia takriban 40 yalikuwa ni vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, lakini katika hao asilimia 40 ya vijana, asilimia 80 yao ni mabinti wa kike ambao ni mabinti wa kike. Kwa hiyo mtaona kwa kiwango gani bado maambukizi ya virusi vya ukimwi yamekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa vijana, takriban sana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24. Serikali imekuwa ikipanga mipango wahisani wa maendeleo na wadau mbalimbali, ukianzia NACOPHA, mitandao ya vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wadau wengine mbalimbali, kuanzia kwa wafadhili na serikali kwa ujumla, wanajaribu kutafuta kujua changamoto gani inapelekea vijana kuwa na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi. Na kwenye kutafuta changamoto hiyo, jambo mojawapo lililofanyika ni kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa sehemu za maamuzi ya serikali, maamuzi yanayohusu ukimwi na virusi vya ukimwi yanayofanyika kila mwaka kwa nchi hii. Lazima iwepo kuwe kuna sehemu ya vijana ili waweze kuwaeleza wanaopanga, wanaoweka mikakati ya kupambana na virusi vya ukimwi kwamba mapendekezo ya vijana ni yepi na wako wapi. Na moja kati ya sababu kubwa ilikuwa ni kwamba kuwapata vijana imekuwa ni changamoto. Labda huko nyuma tulikuwa tukifanya miradi mingi bila kujua mapendekezo ya vijana yako wapi. Ndio maana serikali na wadau mbalimbali wamebadilisha utaratibu. Sasa hizi maamuzi yote yanayofanyika kuhusu virusi vya ukimwi yanahakikisha vijana wanakuwa sehemu ya maamuzi ili waseme kwamba tunapatikana wapi na njia ya kutupata ni ipi. Ndio maana leo kama unaona tuko chuo kikuu hapa, ni moja ya njia ambayo NACOPHA ameona ni njia pekee ya kuwapata vijana ambao kwenye vyuo vikuu. Kuna mambo mbalimbali yanaendelea, kuna Ndondo Cup, kuna sehemu za mipira. Hiyo yote ijaribu kuwaleta vijana, kuwapa elimu, wapate uelewa, wakapime maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu takwimu pia zinaonyesha za mwaka 2022 ya utafiti wa DHIS mwaka 2022 kwamba bado uelewa kwa ujumla kwa vijana kwenye masuala ya virusi vya ukimwi ulikuwa uko chini. Ndio maana nchi inajaribu kwa kila namna kupitia serikali tu, Wizara ya Afya, TACAIDS na wadau wa hisani wa maendeleo kama hivyo NACOPHA kutoa elimu, kuwatafuta vijana kule waliko, ili kila mmoja ajue kwamba ana jukumu la kulifanya na kujua afya yake, apime, abaki katika afya bora. Kwa hiyo shida ilikuwa ni vijana kujitokeza na pia kuwapata kule ambako wapo, lakini kwa sababu serikali imetoa mfumo niliousema kwamba lazima vijana wawe sehemu ya kufanya maamuzi, hivyo imekuwa imeanza kuturahisishia. Tunaamini yamkini tutafikia malengo ya mwaka 2030 kwa sababu mambo yamebadilika. Vijana wapo kwenye kila sehemu ya kufanya maamuzi ili waseme mapendekezo na matakwa yao na serikali ipange kulingana na mapendekezo na matakwa ya vijana.
Kwa majina naitwa Nora Charles Macha, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine of Agriculture mwaka wa pili, kozi ya Development Planning and Management. Tunashukuru sana kwa siku ya leo tumeweza kupata elimu juu ya maambukizi ya VVU na jinsi ya kujikinga na sababu ambazo zinatupelekea sisi kupata magonjwa hayo. Elimu hii inatusaidia sisi wanafunzi kwa upande wa kwamba tunapata kujua ni madhara gani ambayo tunayapata sisi kama wanafunzi tunapopata VVU au tunapokuwa affected na ukimwi au na magonjwa mengine yanayopatikana kutokana na sexual intercourse au ngono zembe kwa Kiswahili. Na jambo hili au elimu hii inaweza ikampa ufahamu mwanafunzi kujua kwamba ni muhimu yeye kujua afya yake na kuzingatia afya yake kwa ajili ya future yake na kwa ajili ya kujiimarisha afya yake kuweza kufikia malengo alionao mbeleni, kwa sababu unapokuwa muoga kwenda kupima au unapokuwa hauzingatii yale ambayo tunaambiwa leo, ni kwamba utashindwa kufikia yale malengo ambayo unayo katika maisha yako, ikiwemo kufanya kazi kwa sababu unapokuwa na affected na ukimwi alafu haujui na umeamua kukaa kimya, ni kwamba itaendelea kula homoni zako, immunity yako ya mwili, na utakuwa weak na hautaweza kuwa involved kwenye vitu vya kazi za jumuiya kama kufanya kazi, kwa maana utakuwa very weak kuweza kujiinvolve kwenye kazi za kijamii. Kwa hiyo tunapojitambua na kuweza kufanya kwenda hospitali, kwenda kuzingatia afya zetu, kujikinga na maambukizi ya ukimwi, tunakuwa tunafanya jambo la maana. Kwa hiyo elimu ya leo imeweza kutusaidia na kufungua macho yetu kuweza kujua umuhimu wa kujua madhara ya ukimwi na jinsi ya kujikinga.